Alhamdu liman qaddara khairan wa khabala wa shukru liman sawwara husnan wa jamala. Arsalta ilaina nabiyan arabiyya lidini hadana an shirki ghazala. Amma ba'du, ikhwati alkiram, ndugu zangu wapendwa, yatupasa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtakie rehma nyingi na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kuingia katika mada mpya ambayo itakuwa ni yale yenye kuchukiza kufanywa na mfungaji, kuna kakitu kidogo ambako kamebakia kupitia ile mada yetu ya kubusu, ambapo tuliishi tukaona Umar aliposisimkwa na akabusu, lakini ikaonekana hana dhambi na funga yake imeswihi. Vivyo hivyo, jaa shabun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, siku moja alikuja kijana kwa Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee. Qala, yule kijana akasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, uqabbilu wa ana swaim, je, naweza kubusu na hali ya kuwa mimi ni mwenye kufunga? Kijana anamuuliza Mtume Muhammad, alikuja akasisimkwa kweli kweli. Qala, Mtume akamjibu, la, hapana, hapana, huwezi kubusu hali ya kuwa umefunga. Mtume akamkatalia kabisa kwamba hapana, we hakuna kubusu yule kijana. Fajaa sheikhun, akaja mtu mzima. Faqala, akasema yule mtu mzima kumwambia Mtume, uqabbilu wa ana swaim, hivi naweza kumbusu mke wangu hali ya kuwa nimefunga? Qala, Mtume akasema naam, ndiyo. Alimkataza, alikataa kwa kijana, akakubali kwa mtu mzima. Qala, akasema yule kijana, fanadhara ba'dhuna ila ba'd, tukaangaliana pale sisi kwa sisi, maana alikuja na wenzake pale, kwa nini huyu mzee kakubaliwa, sisi tumekataliwa? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, qad alimtu lima nadhara ba'dukum ila ba'd, nimejua mimi, nimejua wakati nyinyi mnaangaliana baadhi yenu kwa baadhi nyingine, nilijua. Inna sheikha, sasa jibu lake, hakika ya shekhe, yamliku nafsahu, anaikontrol nafsi yake, ni mtu mzima, hana matamanio kama nyie. Nikiliruhusu kwenu hili, basi nishaleta mtihani. Kwa hiyo hili haliwezi likaruhusika kwa kijana ambaye ana mihemko, anaweza akafungua na akaiharibu funga yake kwa siku hiyo. Naam. Sasa tunaendelea kwa baadhi ya nukta katika eneo la yale yenye kuchukiza kufanywa na mfungaji. Mambo yenye kuchukiza kufanywa na mchungaji inakuwa ni makuruhati. Funga haifunguki na wala hakuna dhambi, lakini unaleta chukizo, na chukizo ndugu zangu linapelekea kwenye uharamu likizidi. Kwa hiyo haya ni mambo pia ya kuepuka. Ni yapi? At-taqbilu wal mudaaba. La kwanza, kubusu na kufanya romance, kuanza kumshikashika mkeo hapa na pale, hivi na hivi. Hili jambo linaleta umakuruhu wa funga. Fi haqi man khafa min nafsihi an tafruta alayhi, katika haki ya yule ambaye anaichelea nafsi yake, anaweza akaharibu mazingira, akafanya fujo. Au an tatgha fatad'uhu nafsuhu ila alwiqa, au akafanya akachupa mpaka ikampelekea nafsi yake kwenda kumwingilia mkewe, kwa sababu hili jambo wakati mwingine laweza likafika mahala huwezi kujinasua pale, ukakuta umeiharibu nafsi yako, umemwingilia mkeo mchana Ramadhani, jambo ambalo litakuipeleka wewe kwenye kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe katika hilo. Au la aqalla min an tahabbabahu ilayhi fayumni au yumdhiya, au uchache wa jambo ikampelekea akatoa manii au akatoa madhii. Sasa hili ni jambo la hatari pia, sio zuri. Wa manhama haula alhima, na mwenye kuwa anatembea tembea pembezoni mwa hema, au shaka an yartaa fihi, inashukiwa anaweza kaingia ndani. Yani ina maana kwamba mwenye kutembea katika ufalme wa mtu unaweza ukaingia ukashikwa, au mwenye kutembea pembezoni mwa shimo, basi unaweza ukakosea ukakanyaga vibaya, badala ya kuvuka pale ukazama.
Kwa hiyo ukiona shimo kubwa, kaa pembeni, tembea tembea kando kando. Kwa hiyo hili ni shimo hili, unaweza ukajiingiza katika janga la ajabu kabisa ambalo linachelewa, mwisho wake inaweza ikawa ni adhabu ya kukupelekea kulipa kafara, na kafara lake inaitwa kafara mughalladha, kafara kubwa. Jambo lingine ambalo ni makuruhu, pamoja na kwamba unaweza ukafanya na wala halina shida, alhijama, kuumika, yani kutoa damu kwa kutumia vifaa maalum au kupiga chuku kwa lugha nyepesi zaidi iliyozoeleka. Naam. Liman kanat tudhifuhu fala yaqwa ala taa, kwa yule ambaye akitoa ile damu inamdhoofisha, hawezi kusimama kufanya ibada. Wala yanshatu lidhikri, wala hachangamki kuleta dhikri ile baadaha, baada ya kufanya taa, dhikri zinamshinda kwa sababu ya jambo hilo la kutoa damu. Kwa hiyo kama unahisi kupiga chuku kuna kudhoofisha, huwezi kufanya jambo la ibada kama vile kufunga, kuleta dhikri, kusimama kusali, basi jambo hilo watakiwa uliache. Inshallah tuishie hapa mpaka darasa la kesho ambalo litakuwa ni muendelezo wa yale mambo yenye kuchukiza kwa aliyefunga. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.